Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu mwenzangu unayenitazama katika YouTube yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, ni wakati mwingine tena wa kuendelea kuthibitisha Uislamu katika nyoyo za Waislamu. Leo nitaanza kuthibitisha kitabu hiki cha Mungu ambao ni Qur'an, na nitazungumzia fitina za Mayahudi na Manasara dhidi ya Waislamu na Uislamu. Hatima yake Waislamu wakajikuta ni wengi wameshika uchumi, lakini wao kwa wao hakuna hata jambo moja wanalokubaliana, labda kwenye sala tu basi. Haya mambo yanahitaji utulivu wa hali ya juu. Haya mambo yanahitaji uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Hii ndio mada yangu, na ninaomba usitoke kwenye YouTube yako na subscribe, comment na kushare ili kila mtu mfikie ujumbe huu. Yawezekana watu wengi hawajui. Mimi naitwa Saidi Mwaipopo. Nianze hapo. Nimezaliwa katika Ukristo, nimesoma katika Ukristo, nikaja nikasilimu mimi mwenyewe. Na katika kusilimu kwangu nasema nilikuwa nimekwisha okoka kipindi kile, na bahati nzuri sikushawishiwa wala sikusilimu kwa kuambiwa. Unajua kuna mtu anaweza kasilimu kwa kuambiwa mke huyu silimu, na kuna mtu anaweza kaambiwa ukisilimu nitakupa kazi. Mimi sikusilimu kwa niaba ya maisha, nilisilimu kwa ajili ya mahaba ya kesho akhera, nikiamini na nikijua Waislamu wote duniani wakiongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakwenda peponi biidhnillah, inshallah, kwa kadiri alivyoahidi Mwenyezi Mungu mwenyewe mtukufu. Sasa leo nitazungumzia mikakati mibaya sana ambayo baadhi ya watu yawezekana hawaifahamu, na napenda watu waijue. Napenda watu waijue. Waislamu wengi tumekuwa tukijitahidi kufanya kazi ya Mungu na lengo letu tuende peponi, lakini wallahi na hapa hatuwezi kufanikisha hata jambo moja, kwa sababu kwanza historia imevurugwa. Na kama hutaki kurudi kwenye historia, acha historia ya mambo mengine yote, historia ya dini. Hata turudi nyuma kwenye historia ya nchi. Kama hutaki kujua historia ya nchi yako au historia ya kabila yako au historia ya dini yako, wewe utakuwa umepoteza mwelekeo mzima wa maisha yanayotakiwa kuishi. Qur'ani ni kitabu kikubwa. Qur'ani ni maneno mazito ya Mungu, lakini yameshika vitu vitano tu. Vitano tu. Ndani ya Qur'ani ni aya tano tu ndio muhimili. Jambo la aya kwanza ndani ya Qur'ani, Qur'ani imebeba kuna aya za mawaidha. Unatoa watu wanawaidhika. Ndani ya Qur'ani kuna aya za hukumu ambazo mtu anaweza kahukumiwa zikamgusa na akahukumiwa kwa mahakama ya Kiislamu. Ndani ya Qur'ani kuna aya za historia ambayo ukiangalia sana Qur'ani, Mwenyezi Mungu anaelezea habari za Musa wakati wa Musa Nabii Muhammad hakuwepo. Hiyo ni history, Mungu anamkumbusha. Kuna aya za rehema ndani ya Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna aya za mawaidha, ni aya tano tu. Sasa nachotaka nikiseme leo, sisi tunaosilimu tunajua mambo mengi sana, lakini huwa hatupaswi kuyasema. Yanaweza yakaleta fitina katika ardhi au jamii ikakutafasiri sivyo, kumbe unavyosema ni kweli. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anakiapia kitabu cha Qur'ani, Qur'ani sura ya pili aya ya pili ni surati Bakara. Allah anasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, haina shaka Qur'ani ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Yaani kazi kubwa ya Qur'ani ni kuongoza wacha Mungu.
Wasiokuwa wacha Mungu hawezi kaongoza Qur'ani, kwa sababu mcha Mungu hawezi kuzini, hawezi kulewa, hawezi kuiba, hawezi kusema uongo, mambo yote ya kifedhuli hayagusi. Ila asiyekuwa mcha Mungu hayo kwake ataona ni mzigo. Sasa Mungu anasema Qur'ani ni kitabu cha haki, hakina hofu, lakini kazi kubwa Qur'ani ni uongozi kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaoamini yanayoonekana na yasiyoonekana. Mfano, yanayoonekana tunayaona, yapo duniani, Mungu ameeleza. Yasiyoonekana tunaamini, Mungu ameeleza akhera, akaeleza moto na pepo, tunaamini viko, lakini hatujaviona, na hiyo ndio imani. Wanaoamini yanayoonekana yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mungu na mtume wake, si tunaamini yote aliyosema Mwenyezi Mungu, aliyosema mtume, tunaamini moto uko, pepo iko, tunaamini adhabu ya kaburi iko, tunaiamini. Ndio kazi kubwa ya Qur'ani. Lakini ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema, sura ya 48 aya 29, Mungu akasema, anaeleza sasa Mwenyezi Mungu, Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Huyo Nabii Muhammadi Mungu anamthibitisha kuwa ni mtume wake. Na hapa ndio nitasimama kidogo nimueleze utukufu wa Nabii Muhammadi kutokana na comment zinazokuja na fitina inayokuja. Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na wale walioko pamoja naye Muhammadi ni wenye nyoyo thabiti na ni wakali sana kwa makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja, wakitafuta radhi na fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kurukuu huku na kusujudu, hata Yesu ambaye baadhi ya Wakristo wanamng'ang'ania lakini hawataki kusujudu. Ukisoma kitabu cha Mathayo 4:10, Yesu mwenyewe katika Biblia anasema, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako. Kwa swala la kusujudu, Waislamu wanaposujudu wako sahihi. Kwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni wenye kuhurumiana wao kwa wao, ndio sifa kubwa. Aya hizi na zinginezo wasiokuwa sisi Mayahudi na Wakristo walizisoma, wakagundua kwamba hizi aya kama Waislamu wataachwa na hiki kitabu itakuwa ni hatari sana duniani. Wakajitahidi sana kutaka kubadilisha Qur'ani, vikao vilikaliwa, lakini walishindwa. Qur'ani Mungu amechukua ahadi ya kuilinda yeye mwenyewe. Ukibadili hata nukta moja, hata nani herufi moja penye he ukaweka e, Sheikh akisoma anaona hii sio Qur'ani, ni maneno ya watu. Kwa Qur'ani imeshindikana kwa Mayahudi, imeshindikana kwa Manasara, Amerika ameshindwa kuibadili. Wakakaa wakafikiri, wakaona ni bora sasa watutengenezee makundi ili tuache kutengeneza umoja wa kidugu wa Kiislamu, yatengenezwe makundi. Kwa ushahidi wa kitabu hiki hapa ninacho hiki kitabu, wallahi na hapa hakuna Muislamu aliyenacho kwa Tanzania nzima, naweza nikakwapia ni mimi tu Sheikh Mwaipopo. Hiki hapa kinaeleza namna gani Waislamu walivyotawaliwa Tanzania, kinaeleza namna gani Nyerere alivyoikabidhi nchi kwa baba, kwa Vatikani, kinaeleza namna gani siku siku za sikukuu za kiserikali za kinchi ni siku ambayo Wakristo wamefurahia kama ni sikukuu ya Bikira Maria Mkombozi. Kitabu hiki kimeeleza vizuri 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 sana. Hiki hapa, ujasusi wa kidola na wa kiuchumi. Hiki hapa kinaeleza namna gani wazee wa Kiislamu walivyoshirikiana na Mwalimu kutafuta uhuru na namna gani Tanzania kanisa Katoliki lilivyopewa kipaumbele na litaendelea kupewa kipaumbele. Sasa kwa sababu Waislamu wengi hawajui, napenda nidokoe dokoe namna gani Waislamu wanavyogonganishwa. Baada ya kushindwa kuibadili Qur'ani, pakatengenezwa makundi. Wallahi nakwapieni, wala mtu asidanganyeni Waislamu. Waislamu wote ni Mungu mmoja, dini moja, kibla kimoja, mtume ni mmoja. Lakini leo kumekuwa na makundi ya uasidi mkubwa sana katika dini. Kuna kundi linajiita Answari Sunna. Answari ukiwa naye anajiona yeye ndio yuko sahihi kwa sababu ana ndevu, kakata suruali, kavaa kilemba, ujihesabu yeye ndiyo yuko kwenye haki, au wengine wote ni batili, anawaita mahulafi. Answari Sunna. Ndani ya Answari paka katika kundi linaitwa Salafi. Salafi anamwona hata Answari na yeye ana madhaifu. Kila siku tuna migogoro kwenye vyombo vya habari.
Sasa msifikiri haya mambo ni Ansari tu au ni Salafi tu. Hapana, haya mambo yametengenezwa. Waislamu kama Waislamu wakiwa kitu kimoja ni hatari sana, wanaweza kufanya maendeleo. Waislamu wao wakashughulikiwa na Mayahudi na baadhi ya Manasara, wakatengenezewa vyombo na vitaasisi vidogo vidogo ili viendelee kuwagawa. Wakatengenezwa Waislamu wengine wafungue leo, wengine wafungue kesho, wengine wafunge leo, wengine wafunge kesho, wakati Waislamu Mungu ni mmoja, Muhammad ni mmoja. Bado Marekani na Mayahudi na Manasara wakaziangalia nchi ambazo zinaweza zikausaidia Uislamu kwenda mbele. Wallahi billahi, nchi ikiwemo kama vile Libya, wakamchonganisha na raia wake, wakaenda wakamnyonga Gaddafi, wakamua. Wakiangalia Iraki, wakaenda wakapiga, wakamnyonga Saddam. Wakaangalia Sudani, wakamwangalia Al-Bashir, wakamnyonga. Lakini ukiangalia tuhuma za wazungu wanazowatuhuma viongozi wa nchi za Kiarabu, nchi ambazo zina Waislamu, ukiangalia yale madhaifu walionao Waarabu hawa, ukipima na mambo yanayofanya wazungu, huoni kama hawa Waarabu wanastahili kuuawa. Unaona ni chuki na namna gani ya kuweza kuvuruga Waislamu na Uislamu duniani. Leo nataka nikueleze Waislamu wanavyogonganishwa. Na wallahi Waislamu walikuwa na uwezo mkubwa sana. Waislamu wanagonganishwa, Waislamu wanachonganishwa, Waislamu wanakatwa makundi kwa makundi, wagawe ili uweze kuwatawala, na Waislamu wamegawanywa. Na ndio maana Mungu akaeleza ndani ya Qur'an kwamba hawatakuwa radhi Mayahudi na Manasara kwetu sisi Waislamu mpaka sisi Waislamu tufate mila zao. Angalieni nukta hiyo. Hawatakuwa radhi Mayahudi na Manasara mpaka sisi tufate mila zao. Maneno haya yanaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usifikiri wale wanao comment matusi mle kwamba ni Waislamu. Hakuna, mimi najua wanao comment mle sio Waislamu na kutoa matusi. Wanao comment mle ni Mayahudi na Wakristo. Na sisemi kila Mkristo ana chuki na Waislamu. Hapana, hatuende namna hiyo. Wako Wakristo wallahi wanaumia kabisa kuona Waislamu wanafanyiwa mambo ya hivyo, wanaumia. Sasa mfano nitakupeni, ukitaka kuamini kwamba sisi tumepandikiziwa watu wabaya sana na watu hao wana act kama ni Waislamu na kumbe sio Waislamu, jaribuni mwachunguze sana. Tumepandikiziwa watu hatari sana kila engo ya taasisi ya dini, hata kufanya lolote. Mfano pale Morogoro Waislamu wengi tulifurahia Mkapa ametupa chuo kikuu. Ukimuuliza Muislamu kile chuo kikuu cha Morogoro kiko chini ya nani? BAKWATA au siki pale? Wallahi billahi, na kama nasema BAKWATA na usika, nendeni mkamuulize mufti chuo cha kikuu cha Morogoro kina wanafunzi wangapi? Nendeni kamuulize shekhe wa mkoa wa Morogoro chuo kikuu cha Morogoro kina wanafunzi wangapi? Hajui. Mpaka leo chuo kikuu cha Morogoro hatujui kina wanafunzi wangapi, kinaendeshwaje, ni taasisi gani inayojua. Lakini Waislamu wanafurahi tu kwamba tumepewa chuo, tumepewa chuo, tumepewa chuo, chuo. Nani anaye kimonita hichi chuo? Nani? Unaweza kuwa na chuo cha Kikristo alafu mkuu wa chuo asiwe askofu wa mkoa ule, asijue wanafunzi wana shida gani, alafu useme ni Christian University? Haiwezekani. Kwa haya ndio tunaotengenezewa Waislamu, na haya ndivyo tunavyofanyiwa Waislamu. Tunatengenezewa mambo, tunadanganywa, hapa ndio Uislamu upo, lakini Uislamu hasa haufundishwi. Na kueleza kwa ushahidi ndio ufanye na research ndio itafuta kwamba Waislamu wanagawiwa na wanaowagawa ni wale wasiokuwa Waislamu. Lakini kama Waislamu wataachwa wakatengeneza misimamo ya pamoja, Waislamu ni watu wanaweza wakawa na maendeleo makubwa sana. Njoo kwenye mambo mengine, Waislamu bila kujitambua tukatengenezewa makundi ya ugaidi. Leo nataka nikuelezeni ukweli, ni uongo tu. Hakuna shekhe wala Muislamu aliyeanzisha Al-Shababi, wala alianzisha ISIS, wala alianzisha Boko Haram, wala ni uongo mtupu. Jiulizeni, huyo kiongozi wa Boko Haram toka wameanza kupigana, hivi kweli mtu yuko msituni anaweza kaishinda serikali yenye vifaru, yenye mizinga, yenye majeshi yenye nguvu, wana ndege za kivita zinazotumia rubani na zisizotumia rubani, washindwe kuwakamata hao watu? Ni makundi ya wazungu yametengenezwa na Mayahudi ili kwenda yanapiga maeneo ya Waislamu, kuwashughulisha Waislamu, kuwakamatisha vijana wa Kiislamu, na vijana wasiokuwa na upambanuzi wanasema hii ndio dini, wanaingia alafu wanauawa.
Mfano mdogo Kenya, hivi kweli naingia akilini, Westgate iliwahi kupigwa pale Kenya Nairobi. Baadaye wakaonyeshwa Al-Shabaab eti wako juu kule wanne tu, alafu chini kuna askari jeshi la wananchi, kuna polisi JSU, kuna polisi wale Flying Squad, kuna vikosi vyote vya ulinzi na usalama chini, wamezunguka na vifaru. Baadaye mpaka wakaja Mossad wanne, eti ndio wakaona wale Mossad wale Al-Shabaab wakashuka wakakimbia. Hivi kweli naingia akilini? Serikali kama Kenya ishindwe kukamata Al-Shabaab waliopiga Westgate? Haya ni mambo ya kuigiza. Mambo yale yakaletea vijana wa Kiislamu Kenya wakauawa, vijana wamekamatwa, ikafikia Uislamu umevurugwa Kenya, hakuna tena mtu anaweza katetea dini. Kila anayeonekana anashindwa, anaonekana huu ni sehemu ya tatizo, na kumbe matatizo yale yameinjiniwa na wao wenyewe manasala, na mzungu ndio anayetengeneza silaha kuwapa vijana hawa ili wauharibu Uislamu. Wala si kazi ya Uislamu, wallahi naapa. Makundi hayo hayo ndio yakaingia paka Syria, paka yakaja moja kwa moja, yakaja moja kwa moja. Sasa hivi yako Msumbiji, yako Msumbiji. Ukionekana Muislamu eneo la Msumbiji umevaa kilema kama changu, wallahi utajuta kuzaliwa. Serikali inavyokuchukia, serikali inavyokuona wewe ni sehemu ya tatizo, vijana wanavyoshindwa kutangaza dini, ukionekana umenyoa, umefuga ndevu, kosa ndani. Na hata wahubiri wetu hapo leo kukamatwa kule Msumbiji kina Mbogo. Nini? Haya ndio mambo yanaendelea na Mayahudi, kwa sababu kila mtu ukimuuliza bwana, Al-Shabaab wanafaa, ISS wanafaa, anakuambia hawafai, na anakutolea aya kwamba yale mambo Mungu hataki. Sasa kwa nini hao watu wapo? Kwa mambo kama haya, ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, yameandaliwa na Mayahudi, wameandaa wazungu wenyewe, wanawagawia mpaka silaha vijana hawa ili wavuruge Uislamu. Na kuja hatua ya mwisho, kuna swala la Waarabu. Swala la Waarabu ni swala muhimu sana tulizungumze. Watu wengi wamekuwa wakiwazungumza Waarabu kwa husuda na kwa chuki. Kuna mtu mmoja juzi alicomment kwenye YouTube yangu akasema, Mwaipopo anasema Muhammad hana makando kando, Muhammad ni msomi, Waarabu hawakusoma, wanawategemea wazungu. Haya maneno ni ya uongo, ni maneno ya chuki. Nataka nikueleze wewe Mtanzania, yanaonekana hata historia ya dini hujui. Tunaposema Waarabu, kwanza naomba ujue unazungumza watu wa aina gani. Hii ni kutokujua. Wallahi billahi tallahi. Unaposema Waarabu umegusa taifa, taifa teule, taifa ambalo Mungu amelibariki, taifa ambalo Mungu amelipa neema, taifa ambalo Mungu ameliangalia kwa jicho la rehema. Hakuna watu wenye neema na waliobarikiwa kama Waarabu. Tupunguze hata husda. Nabii Ibrahimu alisimama jangwa la Arabu akamwomba Mungu awape watu wale. Acha hiyo. Ukisoma kisa cha Nabii Ismail katika Biblia, mimi nilikuwa Mkristo ndio maana nakupata Biblia uelewe. Inawezekana kusoma hata Biblia katika Mwanzo 21 mstari wa 14. Aliyekuwa amelazwa pale chini Nabii Ismaili akawa nasaga miguu yake. Hiyo ni eneo gani? Kama kweli wewe ni mkuu unajua tafsiri ya Biblia. Hiyo ni Maka, ni taifa la Waarabu, na maji ya Zamzam yametoka kwa Waarabu. Maelezo yote yaliyoko ndani ya Biblia, yote yaliyoko ndani ya Qur'ani, historia ya mitume wote imetoka Middle East. Kama hujui, nataka nikufundishe leo, na uma ujue na wanaofundisha leo. Ukianza na Nabii Suleiman bin Daudi. Suleimani yeye ndo alijenga msikiti wa Baitul Muqaddas, ambao msikiti huo uko Palestine. Haya, wale wa Palestina ni wazungu, si Waarabu wale. Ukija ukimwangalia Nabii Musa, Musa ametoka Afrika, amezaliwa Afrika, akakimbilia Madian kwa mzee Shwaibu. Sio Waarabu hao. Madian ya zamani, sasa hivi ni Lebanoni. Sio Waarabu hao. Ukimwangalia Nabii Suleiman, yeye ameishi Syria, Damascus. Sio Waarabu hao. Sio Waarabu hao. Ukimwangalia Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, yeye ameishi Oman. Zipo historia, nendeni mkasome. Ukimwangalia Nabii Ismail, yeye amezaliwa Palestine, ameenda kukulia Maka pale Saudi Arabia. Sio Waarabu hao. Simjue Yesu. Qur'ani inamjua mpaka mama yake Yesu, na imemweleza kwa ufasaha, anaitwa Mariam. Na ndani ya Qur'ani kuna surati Mariam, na Qur'ani imemheshimu sana mama yake Yesu kuliko mama yake Muhammad.
Na mpaka katika wanawake wema wa peponi siku ya Kiyama, katika wanawake waliotajwa kwa jina, hakuna mwanamke alitajwa kwa jina ila ni Mariam. Sasa wewe unataka kutuambia ni kuhusu Waarabu? Tunakuja kuhusu Waarabu. Hiyo yote ni Arab country. Hiyo yote ni Arab country. Nataka tukufundishe. Wewe usifikiri sisi tumesilimu kwa kubahatisha. Waislamu wakopole kwa kubahatisha. Waislamu ni watu wema duniani, wallahi na hapa.